Muda wote ni kuwashwa tu hata
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Mimi nilikuwa nataka niwe daktari mkubwa tu, na ndoto za kuwa daktari. Lakini nilitaka niingie ile sehemu nikiwa na miguu yangu, nikiwa na kila kiungo katika mwili wangu, lakini najua ni mipango ya Mungu na inauma.
Sikutegemea kama mwanangu mimi atakuwa leo hii miguu atakuwa hana. Kusema kweli naumia sana kwa sababu mwanangu anapenda sana kusoma.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Tupo eneo la Mbagala Kizuiani wilayani Temeke. Nimekuja kukutana na kijana, na si kijana, ni mtoto tuseme, kwa sababu bado anasoma, anaitwa Amos. Amos amekumbana na matatizo makubwa, amekumbana na mkasa mkubwa sana. Lakini kwa sababu niko naye hapa, Amos ataenda kuelezea nini kilimpata mpaka kupelekea kukatwa miguu yake yote miwili, na ni mwanafunzi na anahitaji bado kutimiza ndoto zake. Niko na Amos hapa, lakini pia tukimalizana na Amos tutaenda kuzungumza na mamake, naye atuelezee nini ambacho wanakitaka kwa kijana Amos. Amos mzima?
Mzima.
Habari?
Salama.
Pole.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV angetaka kujua kabisa historia fupi mpaka kwanza ukafika mpaka kuja kukatwa miguu na nini hasa kilikupata?
Mimi niliumia mwaka 2018. Niliagizwa na mwalimu fimbo, nikapanda juu ya mti, kwa bahati mbaya nikateleza, nikadondoka, nikavunjika shingo, mikono na mgongo.
Ilikuwa ni wapi?
Mbeya. Shule ya Samora. Airport uwanja wa zamani pale. Ndio nilipokuwa nasoma. Nilipopata ile ajali nikapelekwa hospitali siku ile, nikapewa transfer, nikaja huku, nilikaa kama wiki mbili Mbeya. Nikapewa tena transfer, nikaja huku Dar es Salaam, hospitali ya Muhimbili hapo. Nikafuata huduma siku ile ile usiku, ilikuwa ni Jumamosi usiku nadhani. Nikapokelewa pale siku ile ile, wakaniandikia vipimo, nikafanya vipimo vyote, wakanipeleka odini siku hiyo. Hiyo hiyo nikalazwa siku hiyo. Nilivyolazwa pale odini nikakaa kama mwezi mmoja nadhani, mpaka mwezi wa 6 hivi wakataka kunifanyia operation ya mgongo. Nikafanyia operation ya mgongo, nikakaa kama siku 3, afu nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, changamoto ni kwamba mwanzoni nilikuwa siwezi kujigeuza mwenyewe, kwamba kusema nani, kwa nilikuwa nakaa sehemu moja muda mrefu ambayo ilinisababishia kutoka na vidonda.
Na hapo ulipo baada ya kupata jana, maana uli paralyze au ni sehemu gani ambazo kwa hazifanyi zote kazi hata baada ya kufanya operation?
Ya maana nilivunjika shingo, mikono, mgongo na mbavu kipindi hicho. Nilishindwa kwamba ni kuanzia kwenye kifua ndo nilikuwa sisikii. Ila nilivyozidi kupata matibabu polepole ikawa inashuka. Kwa hiyo nikawa napata zile hisia zikawa zinashuka mpaka tumboni. Kwa hiyo kwa sasa kwa kipindi ambacho nilichokuwa na miguu nilikuwa naisikia kwanza ni mpaka humu tu. Ila miguu ndio ilikuwa haifanyi kazi. Ndo nilivyoletwa hapa Dar es Salaam nikapata huduma hiyo ya operation ya mgongo, nikarudi nyumbani. Nyumbani kama mwezi wa 7 hivi nadhani. Kwa sababu ya kulala muda mrefu kitandani, kutokujiweza kujigeuza mwenyewe, nikapata bed sores, vidonda vya kwenye mapaja humu. Vikaanza kunitoka vile vidonda, vimenihangaisha sana karibu miaka 3 mpaka mwaka jana nadhani. Na kuna kipindi nilikuwa nimeenda ni mwaka 2019 nilipelekwa India na nilisaidiwa na Dr. Tulia Ackson na wadau wengine walisaidia, wakanichangia mchango, nikapelekwa India. India nikaenda nikaa kwa kweli nilikuwa naendelea vizuri, lakini bahati mbaya ilitokea tu, kuna ndugu yangu bahati mbaya wakati anafanya mazoezi alikuwa anatoa ananisimamisha, nikavunjika tena mguu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nikarudishwa tena Muhimbili wakanifanyia operation ya mguu, wakaniwekea chuma. Nilivyowekewa kile chuma kimekaa kikaanza kuleta na chenyewe infection ndani. Kwa mguu ukawa unavimba, unaleta unajaa usaha. Mpaka na vile vidonda na vyenyewe, kwa sababu muda fulani nilikuwa naoga, kwa hiyo vikawa vinapata infection. Na vyenyewe vikawa viko vizuri sana, kwa hiyo vikaletea infection kwenye kile chuma, kwenye nani. Basi nimekaa ule mguu ikabidi mpaka mwaka 2020 nikaenda kutobolewa tena mguu. Maana nilianza shule lakini mpaka mwezi wa 3 ikawa hali sio nzuri sana, nikarudishwa tena hospitali. Nilivyorudishwa tena hospitali wakanitibia kwanza, nikafanywa tena operation nyingine tena, nadhani ya mgongo, walifanya kama miguu wailainishe. Yaani miguu ilikuwa imejikunja sana kipindi hicho. Ilikuwa imekakamaa kwamba nilikuwa siwezi kuinyosha hivi kwamba nikae kama mtu tu akikaa kawaida hivi, na ilikuwa ina spasm kwamba miguu inajikaza sana, yani inakuwa ina nguvu kuliko hata na alafu inashtuka kila wakati kwamba ilikuwa haitulii. Alafu nilivyofanyia tena operation pale wakanitoboa kwenye paja, ni kwamba ule uchafu unatoka pale. Ukaa hivyo umetoka mpaka ukapungua, maana ndani kwa ndani kwamba kumbe kilichoniletea infection ni kuna screw ilikuwa imefunguka ndani, kwa hiyo basi ikawa inacheza mule mule ndani kwamba ilikuwa haina kazi, basi ikawa inaniletea infection mule mule ndani. Basi ule usaha walivyonitoboa pale wakaitoa na ile screw, nikakaa hospitali kama miezi 5 nadhani. Mwezi wa 6 tena nikafanya operation tena ya mgongo, hiyo hiyo 2020. Nikafanya tena operation ya mgongo, wakanipeleka tena theater, nikaenda kufanywa tena operation ya vidonda. Nikafanywa tena operation ya vidonda, vidonda wakalivifunga, lakini wakasema hivi vitaleta infection kwa sababu ni vikubwa sana, kwa sababu haviwezi kufunga, huwezi kuvifunga tena moja kwa moja. Wakasubiri mpaka visafishwe vikawa vizuri, lakini wakanipeleka tena theater, wakavifunga, lakini vikawa vinafumuka. Yaani kwamba bado vilikuwa haviko vizuri. Ikafika mpaka mwezi wa 10 hivi nadhani. Mwezi wa 10 ule ilipofika mwezi wa 10 nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Lakini kwa bado havijapona. Nikaruhusiwa nikarudi mpaka nyumbani, nimekaa mwezi wa 11 ndio nilitaka niende shuleni nikafanya mtihani wa taifa.
Wa taifa wa kidato cha ngapi?
Cha pili. Kwa hiyo nimekaa, lakini huo mwezi kwa sababu nilikuwa namuomba sana Mungu niende kufanya mtihani shuleni, lakini nilipofika shuleni nashukuru Mungu nilifanya mtihani nikafaulu. Nilipata 1 ya 14. Nikafaulu vizuri tu. Nashukuru Mungu niliweza kupita nikaingia tena form 3. Form 3 nimesoma mwaka huu. Nimesoma mwaka jana. Nimesoma mpaka mwezi wa 9 nadhani. Ndio tena ule mguu tena ukaanza kuleta shida tena. Ni kwamba screw ilianza kuchomoka kwenye goti, kuna screw ilikuwa basi kama imetoka nje hivi wakaja wakanichomoa. Nikaenda hospitali tena wakaitoa ile screw. Walipoitoa nikaja nikarudi tena shuleni. Lakini shuleni nikaja sikukaa sana, nikaanza kuumwa, yani naletea kama nadhoofika hivi, nakonda na nikawa nimekaa, nikarudishwa tena hospitali. Mama alikuja kunichukua akanirudisha tena hospitali. Hospitali ndo nimekaa, madaktari wakanichunguza wakasema mguu wako umelika sana, nyonga zako zote zimelika na hizi bed sores. Kwa hiyo yani hapa cha kukusaidia wewe, yani wewe ukawa salama ili isikuletee matatizo mengine zaidi, ni kwamba inabidi tu tuondoe miguu yako ili tu uweze kuwa ubaki salama. Na ili iweze kukusaidia na isiwe ngumu kila mara kurudi hospitali, unajua sio vizuri. Inaweza kusababishia matatizo mengine makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo inabidi tu kubaliane na hali kwamba tuondoe miguu ili uweze kuwa salama zaidi.
Kwa hiyo akakukata miguu yako yote miwili.
Ndio. Na mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kukubali, nililia sana. Ni kwamba nilishindwa tu kumala, lakini mama akanipa moyo, mwanangu, mimi niko na wewe siku zote, wewe kubali tu, kubaliana na hali. Sikutaka kabisa miguu yangu ikate, lakini basi nikasema kwa sababu ni inabidi tu iwe hivyo, ikabidi nikubaliane na hali.
Kwa hiyo toka kipindi hicho ulichotoka shule hujarejea tena shule baada ya kukatwa miguu?
Aya, sijarudi toka nilivyo kuja hospitali. Hospitali maana nimekaa toka mwezi wa 8 ule mpaka mwezi wa 9, ndio tulikuwa tunakaribia kufunga shule mwezi wa 9, likizo ya mwezi wa 9 ile. Nikarudishwa hospitali nikakaa miezi 5 mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza nadhani ndio nikaruhusiwa. Na hapo mwezi wa walianza kukata mguu mmoja mmoja, hata hivyo nilikatwa mwezi wa 11 Nikakatwa mguu wa kwanza, wa 12 ndo akamalizia miguu yote. Vidonda vikawa vimepona, ila sema tu kuna kidonda kimoja ambacho kipo chini ya mguu hapa ndo bado hakijapona vizuri, yani ndo bado kinasumbua mpaka sasa hivi. Ila ndo tunapambana kila siku kwenda kusafisha hapo hospitali karibu.
Na sasa hivi ina maana kama ungekuwa umeenda shule ungekuwa kidato cha 4.
Ndio.
Sasa unajua mpenzi mtazamaji anakuangalia, na kipindi ambacho kwanza kabisa ulipodondoka wakati umetumwa fimbo na mwalimu ulikuwa uko kidato cha ngapi?
Nilikuwa nipo kidato cha pili.
Aha, ilikuwa ni kidato cha pili.
Ndio.
Kwa hiyo sasa changamoto gani sasa unakutana nayo, kwa sababu huu ndio mwaka wako wa mwisho wa shule na bado uko nyumbani hapa unasema kuna kidonda. Utarejea ile shule ambayo ulikuwa unasoma na katika mazingira gani, au nini ambacho sasa unakihitaji wewe Watanzania waweze kukusaidia uweze kurejea shule na uweze kutimiza ndoto zako ambazo umejipangia?
Yaani kwa sasa ni kwamba changamoto naipata sasa hivi ni kwamba inabidi nitumie diaper, Pampers. Na usafiri kwenda shule kila siku yani inakuwa hamna, mama hana uwezo huo wa kunipeleka shule kila siku, kwamba nauli inakuwa ni kubwa sana, maana ni mbali kidogo kutoka hapa nyumbani mpaka ufike shuleni. Ni kwamba changamoto naipata sasa hivi ni kwamba usafiri wa kunitoa hapa kunipeleka shuleni, kwamba mimi nina kidonda sasa hivi inabidi nikae sehemu ambayo mtu anaweza kaniangalia kwa ukaribu na nipate huduma mpaka kidonda kiweze kupona. Maybe kitakapopona labda ndio naweza nikawa vizuri, kwamba nikienda hata shule nitaweza kujisaidia mwenyewe, lakini kwa sasa siwezi. Ni kwamba kidonda kinahitaji uangalizi wa hali ya juu, nikifanyia mzaha kinaweza kikawa kikubwa zaidi hata nishindwe kupona kabisa.
Kwa sasa hivi uhitaji mkubwa kwako wewe ni kupata hata usafiri mdogo, nikimaanisha kwamba kuna bajaji au usafiri wa kuweza kupeleka shule na kukurejesha, au kukaa huko shule kabisa.
Ndio.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuisikiliza historia ya Amos. Kwa kweli inaumiza. Fikiria alikuwa na ndoto, lakini kidato cha pili alipofika tu akatumwa fimbo na mwalimu, akadondoka bahati mbaya, akavunjika kiuno, akavunjika mikono, akavunjika shingo, na vitu vyote hapo hapo vikashindwa kufanya kazi, na mpaka sasa hivi ikapelekea yeye sasa kukatwa miguu yote miwili kutokana na vidonda vikubwa alivyovipata. Tutaenda kuzungumza na mama yake ambaye ndo anaishi naye hapa, na yeye ndo anamsaidia kila kitu, ili tujue sasa ni jinsi gani tunaweza tukamsupport Amosi ili aweze kurejea shuleni akatimiza ndoto zake. Fikiria ameweza kufanya mtihani wa kidato cha pili akiwa bado ana matatizo makubwa ya vidonda, lakini aliweza kufaulu. Basi tuungane na mamake tukamsikilize kidogo nini ambacho anahitaji kwetu. Bali na pole kwa kuuguza.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana. Tumepitia mengi, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu misukosuko ni mingi sana ambayo ameipata Amosi toka alivyoumia 2018. Basi nimehangaika naye sana kusema ukweli, ila kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali toka alipoanza Amosi mpaka alipofikia, walinisapoti, lakini pia naiomba serikali, bado Amosi ana changamoto nyingi sana. Yaani mpaka Amosi amepelekea kukatwa miguu ni changamoto ambazo nilizipata hapa katikati baada ya kutoka India. Amosi alipata changamoto sana. Changamoto zake kubwa zilikuwa ni vidonda, ambavyo vidonda vilikuwa haviponi. Na kupona kwake ilikuwa kwamba nakosa hata pesa ya usafiri kumpeleka hospitali, kwa sababu vidonda vile nilikuwa natakiwa niende nikavisafishe Muhimbili, alafu tunarudi nyumbani. Lakini then kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo, sina uwezo wa kumbeba Amosi kila siku kumpeleka Muhimbili, imepelekea kwamba vile vidonda vikawa ni vikubwa sana na vikapelekea vikala mfupa yote miwili. Kwa hiyo mpaka ikapelekea Amosi kuanzia kwa sasa anaishi bila miguu. Mimi ninachowaomba Watanzania, serikali na wadau wengine wote, Amosi bado ana uhitaji, na uhitaji wake ni usafiri, kwa sababu anapenda shule na sasa hivi ameingia form 4, lakini sasa anashindwa kumpeleka shuleni kutokana bado ana kidonda kidogo ambacho hicho hicho ni kidogo, lakini Atakapokwenda kukaa kule shule atapata tena shida ingine ikampelekea kwamba akarudi tena hospitali akapata matatizo mengine. Saizi ameingia kidato cha 4, namshukuru Mungu, nilipambana naye hivyo hivyo, tukapambana. Aliingia form 2 akafanya mtihani vizuri, pamoja alikuwa hospitali. Lakini alisoma hospitali, aliposoma hospitali ilipofika siku ya mtihani nikampeleka kwenda kufanya mtihani na Mungu alimsaidia. Mosi alifanya vizuri kwenye kidato cha pili akapata 1 ya 14. Pia napo sikukata naye tamaa kwa sababu niliona ni mtoto ambaye ana upeo wa kusoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado naendelea kumpigania Mosi. Kwa sasa hivi yuko form 4, ila uwezo wa kumpeleka shule ya Mosi mimi sasa hivi sina. Ila ninaiomba serikali iendelee kunishika mkono kwa huyu mtoto. Wadau ambao wananisikia waendelee kunishika mkono kwa ajili ya Mosi, kwa sababu mimi sina uwezo wa kusema kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na mfikiria sana usiku na mchana, namuomba Mungu ili anisaidie mtoto wangu angalau amalize hata hiyo form 4.
Na kipindi ambacho Amos anapata ajali kule ya kudondoka kwenye mti, ilikuwa yeye alikuwa yuko shule ya bweni
Alikuwa anasoma nani ya kawaida tu.
na wewe ulikuwa unaishi huko Mbeya?
Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam, alikuwa anaishi na baba yake.
Na Mbeya alikuwa anaishi na nani?
Kwa hiyo alipopata ajali ikabidi mimi nipigiwe simu ndo nikaenda kule nikamkuta yuko hospitali. Baada ya kumkuta yuko hospitali tukafanya mipango pale hospitali ya rufaa Mbeya. Tulipopata rufaa Mbeya pale ikabidi tuje Muhimbili.
Aha. Sasa hapa kwa hapa unapokaa jinsi unaposema kwamba vile na kwa vitu vimekuelemea, lakini unapata msaada pia kutoka kwa babake.
Baba yake napata msaada, lakini pia nahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwake yeye babake. Yaani ushirikiano wake upo, lakini sio ule ambao ninauhitaji mimi. Kwa sababu sasa hivi kama sasa hivi tunatakiwa tumuangalie wote wawili. Sio kwamba madhali yuko kwa mama yake basi yuko kwa mama yake, hapana. Asifikirie hivyo. Ina maana na yeye pia tunatakiwa sasa hivi tujue kwamba Amosi kashakuwa hivi. Ataishi vipi? Ataishi kwenye mazingira gani? Kwa sababu mtoto ni wa kwetu sote, mimi na yeye hatuishi pamoja.
Ah, sawa kabisa.
Yeye yuko kwake na mimi nipo hapa nyumbani kwetu. Natoka ameumia, alivyokuja kaja tu juzi kati hapa kamwangalia, afu kisha kaondoka. Lakini mimi ninachosema kwamba tunatakiwa tuwe pamoja, tujue huyu mtoto kuna maisha mbele. Hata hapa alivyokuwa hivi, namwambia mwanangu usikate tamaa kwa sababu bado Mungu anakupenda.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Global TV anataka kumsaidia Amos, anataka kukusaidia na wewe kwa namna moja nyingine. Ambao wanaweza kuwa na Pampers na nini. Sasa wakutafute kwa njia gani? Utaja namba zako zote za simu na majina ambao wanaweza wakabarikiwa chochote, na ndondondo ujaa tunaweza tukapata bajaji.
Mimi namba yangu ya simu ni 0694 0404 34. Kwa jina naitwa Saumu Seseme.
Hivi kama mmeweza kumsikia Amos mwenyewe na pia na mama yake wameweza kuelezea. Kiukweli simulizi ya Amos inaumiza sana, fikiria bado ni kijana mdogo sana na alikuwa ana ndoto zake zote, anahitaji kutimiza, anahitaji kusoma, na lakini pia japokuwa na changamoto alizozipitia bado ameweza kufanya mtihani wake vizuri wa kidato cha pili na akafaulu, tena amesomea akiwa hospitali. Na sababu kubwa hasa iliyomkuta Amos mpaka pia kupelekewa kata miguu na maana ni kukosa ile huduma kwenda kusafisha vidonda kila mara, na hii ni kutokana na hali duni alikuwepo nao mama yake. Basi nakuomba mpenzi mtazamaji wa Global TV tuungane basi kwa pamoja tuweze kumsaidia Amos, maana huu ni mwaka wake wa mwisho, yuko kidato cha 4, lakini mpaka sasa hivi bado yuko nyumbani ana kidonda, lakini mama anaogopa pia kumpeleka kabla hajapona. Lakini kingine ugumu sasa wa usafiri wa kutoka hapa kila siku kumpeleka Pugu, Mbagala na Pugu ni kuna umbali, lakini Amos anatumia Pampers. Kama unaweza kumletea Pampers na nini, wasiliana na mama yake, chochote kile unaweza. Kwa wale ambao wenzetu ambao wako nje ya nchi, nafikiri hii simu mama ina WhatsApp, basi unaweza kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp na Amos akapata msaada na akaweza kumaliza Shule yake. Mimi naomba nikushukuru sana. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa naye Jeremiah. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.